Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinazunguka mtandaoni kuhusiana na mchezo wa masumbwi ni ule ujumbe wa Twaha Kasim Kiduku kuweza kumwombea msamaha Hassan Mwakinyo. Watu wameweza kutafsiri kama ni mtego ambao anataka kumleta Hassan Mwakinyo ulingoni. Na moja kati ya vitu ambavyo wengi wamevizungumzia, kauli yake ya kutaka BMT, Kamishna ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania na mamlaka zote ambazo zinasimamia boxing nchini Tanzania ziweze kumsamehe. Hii alikuwa ameitoa kabla ya Hassan Mwakinyo adhabu yake kusamehewa, kwa hiyo ilikuwa siku za nyuma kidogo, lakini watu wameendelea kuibua hisia na mambo mengi sana kujadili kile ambacho alikuwa amekiandika Twaha Kiduku, lakini pia kile ambacho aliweza kukizungumza Twaha Kasim Kiduku. Kwenye ujumbe ambao walikuwa wameutoa Twaha Kasim Kiduku aliweza kumwombea msamaha Hassan Mwakinyo ili aweze kumsamehe aweze kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Na kama nakumbuka vizuri, siku za nyuma kulikuwa kuna tetesi za Hassan Mwakinyo kukubali kupanda ulingoni na Twaha Kasim Kiduku, na yeye kumwombea msamaha kwenye ile adhabu ambayo alikuwa amepewa baada ya Hassan Mwakinyo kufungiwa. Watu wameweza kujumuisha kwamba huenda mtego na aina tu ya Twaha Kasim Kiduku kuweza kukubali hoja ya Hassan Mwakinyo kuweza kupanda naye ulingoni. Nikusomee kile ambacho alikuwa amekiandika na kukizungumza Twaha Kasim Kiduku, alafu baadaye nitakuja kukusomea baadhi ya maoni ya watu ambayo waweza kuchangia hii hoja ya mtu kusema kwamba ulikuwa mtego wa Twaha Kasim Kiduku kumtaka Hassan Mwakinyo ulingoni. Kiduku kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa ameachia video fupi akiweza kuzungumza namna ambavyo imeweza kumgharimu Hassan Mwakinyo kwenye ulingo, lakini pia akawa amezungumza kuhusiana na namna ambavyo mchezo wa boxing unavyoelekea, huku akitaka hukumu ya Hassan Mwakinyo iweze kutenguliwa, na tukawa tumeona kesi imekwenda na mambo yamefanyika. Hassan Mwakinyo kwa sasa yuko huru. Twaha Kiduku kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, anasema, kwanza nianze kutoa pongezi kwa TPBRC, yani Kamishna ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania, kwa kazi nzito ya kupambana na vijana wenu katika suala zima la mchezo wetu wa masumbwi, yani boxing, akamweka kwenye mabano. Nikiwa kama moja ya bondia nchini, naomba nitoe mawazo yangu na ombi langu kwenu chini ya rais wetu Chaurembo Palasa na wizara nzima inayohusika, Wizara ya Michezo na Wizara ya Sanaa, pamoja na promoters na wadau wengine, kuweza kufikiria na kuweza kufika muafaka bora kwa bondia mwenzetu ili aweze kurudi katika shughuli zake ambazo ndio kila kitu kwetu. Sisi ni watoto wenu na vijana wenu. Akawa amemtagi pale Hamisi Mwinjuma, huyu ni naibu waziri kwenye Wizara ya Michezo, lakini pia akawa amemtagi bosi wake na watu wengine. Kwenye mazungumzo yake akawa amemtaja moja kwa moja Hassan Mwakinyo na namna ambavyo ameweza kumwombea msamaha, akawa ameandika huo ujumbe mzito. Sasa kwenye maoni baada ya hii posti kuwekwa, watu wakawa wameweza kuibua hoja kusema kwamba Twaha Kasim Kiduku ameweza kutengeneza mtego kwa Hassan Mwakinyo ili aweze kupanda naye ulingoni, na mwingine akawa amekumbushia akasema kwamba hii hoja inakuja baada ya Hassan Mwakinyo kuweka wazi kwamba mambo yakikaa vizuri basi yuko radhi kucheza endapo mapromota wataweka mzigo mezani. Kwa hiyo huu ulikuwa ujumbe wa kuweza kumtega Hassan Mwakinyo aweze kujaa kwenye 18 za Twaha Kasim Kiduku ulingoni. Lakini wengine wakawa wamempongeza namna ambavyo amekuwa muungwana kumwombea msamaha Hassan Mwakinyo, huku wengine wakisema kwamba Twaha Kasim Kiduku ni mkarimu sana. Baadhi ya comment nikikusomea, alijitokeza Adoish akasema, we ni mjomba wangu, Mwakinyo ni kaka, Mungu akuongoze kwa busara ambazo umeweza kuzitoa. Lakini pia akamjitokeza Sharif akasema kwamba huu ni mtego na uona kabisa Twaha Kasim Kiduku anavyomtaka Hassan Mwakinyo ulingoni. Je, anataka kulipa kisasi cha Msauzi? Almasa akamjitokeza akasema hii ni kubwa sana, Twaha Kiduku umeweza kuzungumza kitu cha msingi sana. Kwa hiyo watu wakawa wamempongeza pongeza namna hiyo. Je, alichokizungumza Twaha Kasim Kiduku na kuweza kumwombea msamaha Hassan Mwakinyo, na tunafahamu kwa sasa Hassan Mwakinyo yuko huru, unadhani ni kweli ulikuwa mtego kukubali kucheza na Hassan Mwakinyo au la? Tukutane hapo kwenye comment.
Makukinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma, shosho. Kwa mimi binafsi nikiwa kama champion Twaha Kiduku, wazo langu kubwa au na ushauri wangu wa viongozi wetu wa ngumi na viongozi wetu wa michezo kabisa, viongozi wa michezo hapa Tanzania, Leo nazungumza hili sana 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 kuhusu swala la Hassan Mwakinyo. Si kikubwa zaidi, mimi naamini siku zote mtoto bwana haikukosea uwezo kukata mkono, si ndio? Na kama huwezi kukata mkono, maana yake utauosha na vitu vingine vitaendelea. Na nilikuwa naomba sababu na viongozi wetu wa ngumi, sababu na pamoja na watu wa viongozi wa BMT na watu wote ambao wanajihusisha na mambo ya michezo, mawaziri wa michezo, basi na akiwa rais wetu wa ngumi ambaye president anaitwa Chaulumbo Palasa, naombeni mumsamehe bwana Hassan Mwakinyo kwa vitu ambavyo vilivyotokea katikati, kwa sababu yule ni binadamu. Shona bwana, anakosea kama anavyokosea watu wengine. Shona bwana, na ukiangalia kwa kijana kama kijana ambaye ni kazi yake ni ajira yake ni nguvu zake mwenyewe kupigana na kukaa mwaka mmoja inakuwa tutampoteza. Huo ndio ukweli. Shona bwana, tukisema tupoteze nguvu za taifa inakuwa sio vizuri. Lakini mimi kama mimi nilikuwa naomba viongozi wangu kina Chaulumbo Palasa na akiwemo ule promoter ambaye mwenye kampuni ya Pop Promotion ule Faza, bwana, kwa utu wako na hekima zako, kwa sababu unajua Faza ni mwelewa sana, basi msameni kijana, kwa sababu unajua sisi vijana tuna changamoto nyingi sana tunapata maarufu. Sio bwana, muda mwingine tunaamini watu wengi maarufu ambao vijana wanaamini kwa jina ndio kila kitu. Yaani kitu mimi ndio Twaha Kiduku. Sio bwana? Yaani mimi ndio Twaha Kiduku, anaamini anaweza kufanya chochote. Kumbe hapana. Kuna sehemu zingine anahitaji jina lako kwa sababu wewe Twaha Kiduku, sijui Diamond, sijui nani. Kuna sehemu zingine zinahitajika utu na watu. Sio bwana? Kwa hiyo mwenzetu kunasema aliteleza, japo kuwa kuna maneno mengi nje za panzia ambao watu hawajui, lakini kuna baadhi ya vitu najua mwenzetu amekosea. Na kama kijana, na siona championi yote ambaye alinyanyuka kaongelea swala hili. Sio bwana, lakini nimeona mimi ninyanyuke kama mzalendo, sio bwana, wa nchi yangu, na pia kama kijana mwenzangu ambaye anafocus kufanya maisha kama mimi, kwa sababu mimi kila kitu changu ambacho nachokimiliki kimetokana na ngumi. Naamini hata kwake yeye, kwa sababu hana kitu kingine zaidi ya boxing. Umeona bwana? Kwa hiyo naomba ndugu zangu, viongozi wangu, Chaulumbo Palasa, fazangu mwenye kampuni ile ya Mo inaitwa Papu Promotion, basi huyu ni kijana sasa na mtoto wenu kama mimi pia, hebu kaeni naye tena kiuvizuri, kiungwana, basi tuyamalize, jamaa arudi kazini, aendelee kufanya kazi zake. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, nilikuwa ombi langu ni hilo, naomba mnisikilize na kokote ndugu yangu Hassan ulipo. Boxing sisi ni boxing, tukija kwenye upande boxing, sasa bwana, najua ni mpinzani wangu na pia na wapinzani wangu wengine kibao, lakini kwenye utu pia, kwa sababu pia tunatamani kuona ukifanya vizuri ili kuepusha bendera, na sisi na watu wengine pia tofauti tofauti, wakina Ibra Klasi, Mfaume, Dullah Mbabe, wengi. Kwa hiyo naamini ikiwa leo kwako, hata siku nyingine itakuwa kesho kwa mtu mwingine itakuwaje? Kwa hiyo basi nilikuwa naomba nawe pia usikilize viongozi wako, nini atakwambia. Shauri bwana, kuwa mpole, kuwa mkarimu, basi naamini utarudi kazini na maisha mengine yataendelea. Shosho easy.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.